Oh yes, welcome back. Ni siku nyingine tena nakutana mimi na wewe kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona ya ulimwengu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Kama bado hujaungana na sisi, basi ni wakati sahihi kwako kuweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa unajipatia taarifa zetu kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni kila siku Jumatatu mpaka Jumapili, masaa 24 siku 7 za wiki. Siku zote tunahakikisha tunakutumikia kwa sababu ya dhamana kubwa ambayo umeweza kutupa tuweze kukupasha habari mbalimbali za kimichezo. Bwana, story juu ya meza yangu ni kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo kutangaza kuacha ngumi. Yes, tunafahamu Mwakinyo kwa siku za hivi karibuni alikutana na maswaibu ya kufungiwa kushiriki mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania hivyo hivyo. Lakini baada ya haya tangazo hilo hatujasikia chochote kutoka kwake, lakini leo hii ameweza kutangaza, anasema self discipline, nidhamu binafsi huanza na uhalisia wa mawazo yako. Ikiwa utathibiti kile unachofikiri, kusema huwezi kuthibiti unachoweza kufanya. New announcement soon, akimaanisha tangazo jipya atakwenda kulitoa siku za hivi karibuni. Yes, watu wengi mastaa wameweza kucomment kwa kile ambacho Mwakinyo ameweza kukisema ama kukiandika leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Fid Q, msanii wa Bongo Hip Hop, anasema bingwa kabisa kwenye 1 na 2, lakini Mwakinyo akamjibu akamwambia mwana Malundi, akaweka emoji ya mikono kichwani, lakini Millard Ayo akapost, akacomment, akaweka alama ya socket hivi, yani kama ana connect kitu, alafu Mwakinyo akaweka emoji. Jemedari Saidi anasema champions, anasema Miss BSS anasema niko pamoja na wewe kaka Hassan Mwakinyo mpaka siku yangu ya mwisho, king of all time. Anasema Farhan anasema champions one time, anasema Muhammad Ali alikuwa haongei ongei kama wewe. Anabonda tu, hana muda wa kuongea kama mama wa Kidigo, anasambaza sare ya mwanae. Okay, anasema sisi mafans wako tupo tunasubiri hiyo announcement, tupo nawe kila hatua na tunakuombea ukabiliane na changamoto zako inshallah, hakuna ajuaye kesho yake. Hassan Mwakinyo anasema announcement tena champ. Okay. Okay, huyu anasema mnyama mkali bila kuchoka, heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi, wataelewa tu. Huyu anasema icon champions one time, anasema kila la heri champions. Okay, anasema oya msena, dua nyingi juu yako. Anasema fact sana kaka, unabaya, nadhani habari wanayo wale waja midomo pwi. Okay, hizo ni comment kutoka kwa wadau mbalimbali, mashabiki wa Hassan Mwakinyo. Anasema bongo bana, mfano Millard unakuja kucomment kwa huyu mcheza baikoko, mwimba taarabu maneno mengi kuliko vitendo, unamaanisha nini? Yes, hayo ni maoni binafsi ya mtu. Kila mmoja ana uhuru wa kucomment kile ambacho anaona kinafaa kuwa kwenye eneo hilo. Anasema nipo upande wako, hakika haki ina okay, na ndio maana pepo. Okay, tunachana hiyo, lakini hizo ndo comment kutoka kwa wadau mbalimbali, mashabiki na watu ambao wanamuunga mkono Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho ameendelea kufanyiwa kwenye upande wa masumbwi. Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.